Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports TV. Karibu katika update za kimichezo. Karibu katika mbilinge mbilinge za kimichezo. Hili ni dirisha dogo la usajili. Mara baada ya Mapinduzi Cup, Simba watarudi Tanzania kuwapatia thank you wachezaji wafuatao. Mchezaji wa kwanza ni Saido Ntibazonkiza ambaye mkataba wake na Simba unamalizika na tayari amekwisha kupewa notice kwamba hawako tayari kumpa mkataba mpya na hawako tayari kuendelea naye kutokana na performance yake kudorota katika msimu huu baada ya kuwa top scorer kwa msimu uliopita akiwa na kiwango bora sana, lakini kwa msimu huu kutokana na umri wake umechangia viongozi wa Simba kuona ni wakati sahihi wa kutafuta mbadala wa Saido Ntibazonkiza ndani ya Simba Sports Club, zikiwa zimesalia siku 4 pekee kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao sio sehemu ya kikosi cha Simba kwa msimu huu ni Aubin Kramo ambaye anatokea kwenye majeruhi. Nyota wa klabu ya Simba Aubin Kramo hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kitakachoshiriki mashindano mbalimbali msimu huu. Maamuzi hayo yamefanyika baada ya Kramo kuwa majeruhi kwa muda mrefu na klabu inahitaji maingizo mapya ya nyota wapya watakaoisaidia klabu hiyo kufikia malengo ya timu, lakini pia kufikia malengo ya kocha Benchika kuifikisha Simba katika hatua ya nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika, ikiwa kwa sasa wapo kwenye hatua makundi wakiwa nafasi ya pili na alama zao 5. Kwa hiyo Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao wako majeruhi kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo kusema kwamba Simba watakaa kumsubiri Aubin Kramo aweze kurejea kwenye fitness level ya kwake, kwenye ubora ambao wanaamini anaweza kuwasaidia, itakuwa ni uongo. Viongozi wameamua kuzungumza na mchezaji ili kumuondoa kwenye kikosi, lakini sio kwamba wanamtema mazima. Atakuwa akitrain, lakini baada ya kuwa fiti, dirisha kubwa litakalofuata wanaweza wakamrejesha kikosini na kuacha mchezaji mwingine ambaye watakuwa wanaona sasa ni wakati wa kumuingiza Aubin Kramo kwenye kikosi cha Benchika, ambaye amewapa viongozi angalizo kwamba anahitaji striker mpya ambaye ataongeza nguvu kwenye safu yake ya ushambuliaji kutokana na kuwepo kwa uhaba wa uchu wa kufumania nyavu kwa mastrika waliopo Simba, Jenerali Moses Phiri na Jean Othos Baleke, wachezaji ambao walikuwa wanatumainiwa na kwamba watafanya makubwa, lakini hadi hivi sasa wameshindwa kufanya vile ambavyo viongozi walikuwa wanataka wao wafanye. Kwa hiyo Aubin Kramo ni nje ya kikosi cha Simba kwa msimu huu. Saido Ntibazonkiza, thank you inamhusu baada tu ya Mapinduzi Cup kutamatika, fainali itakayopigwa hapo kesho.